Habari za muda huu wanafunzi, karibuni katika kipindi cha darasa mtandao. Mtakuwa na Mwalimu Flosi Mbwilo. Nitafundisha Kiswahili darasa la 4. Katika kipindi hiki tutajifunza umahiri mkuu, kuonyesha uelewa wa jambo alilosikiliza au kulisoma. Katika umahiri mahususi, kusikiliza na kuonyesha uelewa wa matini mbalimbali. Tutajifunza katika kipengele cha nahau. Katika nahau tutajua maana nahau, tutajua nahau mbalimbali ambazo sisi darasa la 4 tunatakiwa tuzijue. Pia tutajifunza maswali mbalimbali yanayotokana na nahau. Katika kipindi hiki tutajifunza maana ya nahau. Nahau ni fungu la maneno lililo na maana ambayo haitokani na maana ya maneno yanayounda fungu hilo. Nitarudia tena wanafunzi. Maana ya nahau ni fungu la maneno lililo na maana ambayo haitokani na maana ya maneno yanayounda fungu hilo. Kama nilivyosema wanafunzi, maana ya nahau ni fungu la maneno lililo na maana ambayo haitokani na maana ya maneno yanayounda fungu hilo. Tuangalie mifano. Mfano wa kwanza, nahau vaa miwani. Vaa miwani, unaweza ukajiuliza huyu mtu amevaa miwani aweze kuona vizuri, lakini jibu la nahau hilo sio vaa miwani, sio kwamba amevaa miwani. Jibu lake amelewa pombe. Tuje mfano namba 2. Nahau namba 2, tia chumvi. Tia chumvi, unaweza ukasema tia chumvi kwenye mboga au tia chumvi kwenye chakula. La hasha, maana ya nahau hii tia chumvi ni kwamba ongeza maneno yasiyo ya kweli.
Tuje nahau namba 3. Nahau namba 3, kula chumvi nyingi. Unaweza ukajiuliza, kula chumvi nyingi ni kwamba ule chumvi nyingi katika mboga au katika chakula? Hapana, maana ya nahau hiyo ni kwamba ameishi miaka mingi. Tuje nahau yetu namba 4. Na yetu namba 4 inasema kuwa macho. Unaweza ukafikiria kuwa macho, labda kuwa macho. Hapana, hiyo siyo maana sahihi ya nahau hiyo. Nahau yetu kuwa macho ni kwamba kuwa mwangalifu. Sasa wanafunzi, tuangalie mifano mingine ya nahau na maana zake. Sasa wanafunzi, tuangalie mifano mingine ya nahau alafu tutoe maana zake. Hapa kuna nahau na maana. Namba 1, mezea mate. Mtu anakuuliza mezea mate, unaelewa nini? Mezea mate sio kwamba unajifikiria ni mate, nimezee vipi mate? Hapana, mezea mate ina maana tamani. Pia utatungia sentensi. Asha alimezea mate gauni la Ashura. Sentensi yetu hii ina maana Asha Alitamani gauni la Ashura. Linawezekana lilikuwa zuri gauni hilo, alikuwa amevaa amependeza. Kwa hiyo Asha akalimezea mate. Tuje nahau namba 2. Piga marufuku. Piga marufuku. Nahau hii maana yake kataza. Sasa wanafunzi, tuitungie sentensi nahau hii. Piga marufuku, ambayo ina maana kataza. Mwalimu mkuu alipiga marufuku watoto kutoka nje ya shule. Wanafunzi, sentensi hii ina maana mwalimu mkuu alikataza watoto kutoka nje ya shule. Inawezekana nje ya shule kuna vitu ambavyo sio vizuri, watajifunza tabia mbaya. Tuje nahau yetu namba 3. Unga mkono. Unga mkono. Nahau unga mkono ina maana kukubaliana na jambo. Wanafunzi, nani anaweza kutunga sentensi ya nahau unga mkono? Vizuri. Sentensi ya nahau unga mkono ni hii: wanakijiji waliunga mkono wazo la kuwasaidia watoto yatima. Sentensi hii ina maana gani? Ina maana wanakijiji walikubaliana wazo la kusaidia watoto yatima. Kwa hiyo ina maana waliridhika kwamba tuko tayari kuwasaidia watoto yatima. Tuje nahau yetu namba 4. Ona haya. Ona haya. Ona haya, maana nahau hii shikwa na aibu. Shikwa na aibu. Pia tunatakiwa tutungie sentensi wanafunzi. Nani anaweza kutunga sentensi hii vizuri? Juma aliona haya alipofeli mitihani. Inawezekana wenzio walikuwa wanamwambia soma, usiwe mtoro, kaa shuleni uwasikize walimu. Yeye akawa mtoro, akawa haandiki darasani, hawasikilizi walimu, mwisho wake akafeli mitihani. Alipofeli mitihani akaanza kuona haya, ina maana akaanza kushikwa na aibu.
Wanafunzi, tuje nahau yetu namba 5. Tia fora. Tia fora. Nahau namba 5 ina maana pendeza kupita kiasi. Pendeza kupita kiasi. Tutungie sentensi. Nani anaweza kutunga sentensi vizuri? Amina alitia fora katika mashindano ya uimbaji. Ina maana Amina alipendeza kupita kiasi katika mashindano ya uimbaji. Tuje nahau yetu namba 6. Sina hali. Sina hali. Mtu akisema sina hali ina maana sijiwezi, ni maskini. Wanafunzi, nani anaweza kutunga sentensi iwe na nahau sina hali? Vizuri. Mzee Boma Boma alisema sina hali, nahitaji msaada. Ina maana mzee Boma Boma alisema sijiwezi, nahitaji msaada. Tuje nahau yetu namba 7 inasema kalia kitako. Kalia kitako. Anaweza mtu akwambia kalia kitako, ina maana kalia kiti. Tutunge sentensi yetu. Nani anaweza kutunga sentensi, ndugu wanafunzi, yenye nahau kalia kitako? Hamisi alikalia kitako. Ina maana Hamisi alikalia kiti. Tuje nahau namba 8. Nahau namba 8 inasema shika tama. Shika tama. Shika tama maana yake nini? Shika tama. Unamkuta mtu ameshika tama, ana maana gani? Maana ya nahau shika tama ni sikitika. Nani anaweza kutunga sentensi ya shika tama? Vizuri. Mzee Juma alishika tama aliposikia mtoto wake amepata ajali. Ina maana Mzee Juma alishika tama aliposikia mtoto wake amepata ajali, akasikitika, mwanangu amepata ajali. Tuje nahau yetu namba 9. Pata ahueni. Pata ahueni. Pata ahueni ina maana pata nafuu. Wanafunzi, nani anaweza kutunga sentensi ya pata ahueni? Vizuri, pata ahueni. Dada alipata ahueni alipopelekwa hospitali.
Ina maana dada alipata nafuu alipopelekwa wapi? Hospitalini, baada ya kufika pale kutibiwa na kupewa dawa. Tuje nahau yetu namba 10. Kula chumvi nyingi. Kula chumvi nyingi. Kula chumvi nyingi ina maana ameishi miaka mingi. Sentensi yenye nahau kula chumvi nyingi, babu amekula chumvi nyingi, ina maana babu ameishi miaka mingi. Sasa baada ya kujua wanafunzi nahau na maana zake, pia kutungia sentensi, tuje tuangalie maswali mbalimbali ya nahau. Namba 1. Tumia nahau zifuatazo kukamilisha sentensi ulizopewa. Nitasoma tena. Tumia nahau zifuatazo kukamilisha sentensi ulizopewa. Hapa kuna nahau, nitazisoma nahau. Tia moyo, kufa kishujaa, piga chenga, piga yowe, piga mbizi, kata tamaa, piga marufuku. Hizi ni nahau ambazo nimezisoma. Tuje katika maswali yetu. Namba 1. Mara baada ya kuzolewa na maji, Bahati alijiona yuko hatarini. Alifanya nini ili kujiokoa? Nahau gani inafaa hapa? Narudia tena. Mara baada ya kuzolewa na maji, Bahati alijiona yuko hatarini. Alifanya nini ili kujiokoa? Nahau inayofaa hapa ni piga yowe. Ina maana Bahati aliomba msaada. Alivyoona ameanza ana hatari ya kutaka kuzama, akaanza kuomba msaada. Ina maana alipiga yowe. Tuje namba 2. Kama Musa angezama na kupoteza maisha wakati akimwokoa Bahati, angekuwa amefanya nini? Ndugu wanafunzi, nahau inayofaa hapa angekuwa amekufa kishujaa. Tuje namba 3. Wanafunzi walipomwona Bahati anazama, walipiga kelele. Wengine walifanya nini ili kumpa msaada? Nahau inayofaa hapa walipiga mbizi. Ina maana walimfuata Bahati kule alikokuwa anataka kuzama ili wakampe msaada. Tuje namba 4. Mwalimu Chapakazi aliwaambia wanafunzi warudi nyumbani. Wengine walimkwepa na kurudi tena kutazama mafuriko. Wanafunzi hao watakuwa wamemfanyia nini mwalimu wao? Tunaona nahau inayofaa hapa walipiga chenga. Ina maana walimkwepa. Namba 5. Bahati alipokaribia kuzama, alijua ndio mwisho wa uhai wake. Maneno aliyoambiwa na wanafunzi wenzake yalimwezesha kuamini kuwa atatoka salama. Je, maneno ya wanafunzi hao yalimfanya nini Bahati? Hapa kuna nahau ambayo inafaa kuwa hapa. Tunasema yalimtia moyo. Ina maana yalimpa matumaini kwamba huwezi kuzama, tutakuokoa. Tuje swali namba 2. Katika kipengele cha kwanza mpaka cha 5, kamilisha sentensi kwa kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Tunaanza kipengele namba 1. Mtoto wa kwanza kuzaliwa anaitwa, nahau gani inafaa hapa? Maana ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Nahau gani inafaa hapa? Nahau inayofaa hapa wanafunzi ni rahisi sana. Nahau hapa kifungua mimba. Nahau kifungua mimba ina maana ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Hata mimi mwalimu ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Hata wewe mwanafunzi, kuna wengine hapo ni watoto wa kwanza kuzaliwa. Kwa hiyo wao ni kifungua mimba. Tuje kipengele cha pili. Chaha alisema, unapenda niendelee kupiga domo? Maana yake nini? Hapa tumepewa nahau kupiga domo. Ina maana gani? Kupiga domo nahau hii maana yake ni kuongea. Kwa hiyo Chaha alisema, unapenda niendelee kuongea? Tuje kipengele cha 3.
Mtu atakayekamatwa akikata miti ovyo, nahau gani inafaa hapa? Fikiria mwanafunzi, tumeshajifunza kwamba nahau inayofaa hapa. Unafikiria kwanza nahau gani? Aha, nahau inayofaa hapa ni kwamba atakiona cha mtema kuni. Mtu atakayekamatwa akikata miti ovyo atakiona cha mtema kuni, kwa sababu kukata miti ovyo hakutakiwi. Kwa hiyo atapewa adhabu inayostahili na kosa lake kisheria. Tuje kipengele namba 4. Bahati aliposikia kuwa Makange amefariki kwa kileo, nahau gani inafaa hapa? Unatakiwa uendelee kufikiria. Bahati aliposikia kuwa Makange amefariki kwa kileo, unaendelea kufikiria nahau gani inafaa hapa. Aha, unakuja kugundua kwamba nahau inayofaa hapa ni kwamba Bahati aliposikia kuwa Makange amefariki kwa kileo alishika tama. Ina maana kwamba alisikitika. Inawezekana huyu Makange alikuwa ni kaka yake au alikuwa ni rafiki yake. Tuje kipengele namba 5. Kitendo cha kuacha ng'ombe waharibu mazao ya wakulima, nahau gani inafaa hapa? Unaanza kujifikiria, hawa wakulima walima mazao, ng'ombe wakaja kuharibu, nahau gani itafaa hapa? Aha, unakuja kugundua kwamba kiliwavunja moyo. Kwa hiyo kitendo cha kuacha ng'ombe waharibu mazao ya wakulima kiliwavunja moyo. Kwa nini kiliwavunja moyo wakulima? Kwa sababu walivyolima mazao walitegemea kupata mazao mengi, labda alilima mahindi, kwa hiyo walitegemea kupata gunia 10 za mahindi, lakini wamekuja ng'ombe wameharibu, ina maana hawezi kupata hata gunia moja. Kwa hiyo ilimkatisha tamaa. Tuje swali namba 3. Kamilisha sentensi zifuatazo kwa kuchagua jibu sahihi na kujaza katika nafasi iliyoachwa wazi. Nitarudia kusoma swali. Kamilisha sentensi zifuatazo kwa kuchagua jibu sahihi na kujaza katika nafasi iliyoachwa wazi. Tunakuja A. Nilitaka. Nahau gani nafaa hapa kukamilisha ambayo ni sahihi, lakini hapakuwa na choo karibu? Tunaanza kutafuta jibu la namba A. Nilitaka kimbia lakini hapakuwa na choo karibu. Kimbia siyo nahau wanafunzi. Nilitaka kwenda haja lakini hapakuwa na choo karibu. Kwenda haja ni nahau. Nilitaka kukataa lakini hapakuwa na choo karibu. Kukataa siyo nahau. Nilitaka kutembea lakini hapakuwa na choo karibu. Kutembea siyo nahau. Jibu sahihi la sentensi A ni nilitaka kwenda haja lakini hapakuwa na choo karibu. Tuje namba B. Baba yangu, nahau gani ambao ni sahihi hapa ukiweka iwe hivyo anafahamu mambo mengi ya zamani. Tunaanza kutafuta jibu sahihi. Baba yangu mzee sana, hivyo anafahamu mambo mengi ya zamani. Mzee sana siyo nahau. Baba yangu tajiri, hivyo anafahamu mambo mengi ya zamani. Tajiri siyo nahau. Baba yangu amekula chumvi nyingi, hivyo anafahamu mambo mengi ya zamani. Amekula chumvi nyingi ni nahau. Baba yangu maskini, hivyo anafahamu mambo mengi ya zamani. Kwa hiyo katika sentensi hii jibu sahihi ni kwamba baba yangu amekula chumvi nyingi, hivyo anafahamu mambo mengi ya zamani. Maana ya nahau amekula chumvi nyingi, ina maana ameishi miaka mingi. Huyu babangu ameishi miaka mingi, kwa hiyo ameona mambo mengi, anafahamu mambo mengi ya zamani. Tuje namba cha. Rafiki yake pacha ni wa mwisho kuzaliwa kwao, yeye ni nahau gani inafaa hapa? Tunaanza kutafuta jibu. Rafiki yake pacha ni wa mwisho kuzaliwa kwao, yeye ni kifungua mimba. Kifungua mimba ni nahau. Rafiki yake pacha ni wa mwisho kuzaliwa kwao, yeye ni kurwa. Kurwa sio nahau. Rafiki yake pacha ni wa mwisho kuzaliwa kwao, yeye ni Doto. Doto sio nahau. Rafiki yake pacha ni wa mwisho kuzaliwa kwao, yeye ni kitinda mimba. Kitinda mimba ni nahau. Hapa tumeona kuna nahau ngapi? Mbili. Kuna kifungua mimba na kitinda mimba. Lakini tunaambiwa katika sentensi ni wa mwisho kuzaliwa, ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Mtoto wa mwisho kuzaliwa, nahau inayofaa hapa ni kitinda mimba. Tuje namba da. Mzee Chacha, tunatakiwa tutafute nahau inayofaa hapa. Aliposikia kuwa nyumba yake ilibomoka, Tunaanza kutafuta jibu sahihi la nahau inayofaa hapo. Mzee Chacha alivunjika moyo aliposikia kuwa nyumba yake imebomoka. Alivunjika moyo ni nahau. Mzee Chacha alilia sana aliposikia kuwa nyumba yake imebomoka. Alilia sana sio nahau. Mzee Chacha alikula rushwa aliposikia kuwa nyumba yake imebomoka. Alikula rushwa ni nahau. Mzee Chacha alikimbia aliposikia kuwa nyumba yake imebomoka. Hapa tunapata nahau ziko mbili, kuna alivunjika moyo na alikula rushwa. Lakini nahau sahihi katika jibu hili ni Mzee Chacha alivunjika moyo aliposikia kuwa nyumba yake imebomoka. Inawezekana huyu Mzee Chacha alikuwa anajenga nyumba yake, lakini baadaye akasikia kwamba imebomoka. Kwa hiyo alivunjika moyo, alikata tamaa. Hasa nimejenga imebomoka, itakuweje? Nitajenga tena, nitapata wapi pesa? Tuje namba A. Wazo la kuanzisha mchango wa kuwasaidia watoto yatima wanakijiji wote, nahau gani ambayo ni sahihi inafaa hapa? Tunaanza kutafuta jibu sahihi. Wazo la kuanzisha mchango la kuwasaidia watoto yatima wanakijiji wote walikataa. Walikataa sio nahau. Wazo la kuanzisha mchango wa kuwasaidia watoto yatima wanakijiji wote walifurahia. Walifurahia sio nahau. Wazo la kuanzisha mchango wa kuwasaidia watoto yatima wanakijiji wote waliliunga mkono. Waliliunga mkono ni nahau. Wazo la kuanzisha mchango wa kuwasaidia watoto yatima wanakijiji wote walidharau. Walidharau sio nahau. Kwa hiyo jibu sahihi la sentensi A ni kwamba wazo la kuanzisha mchango wa kuwasaidia watoto yatima wanakijiji wote waliliunga mkono. Ina maana walikubali. Kwa hiyo wanakijiji wote walikubali kuwasaidia watoto yatima, labda kutoa pesa au kutoa mazao au kutoa mifugo. Tuje namba F. Unasema utanunua gari wakati, nahau gani inafaa hapa? Tunaanza kutafuta jibu sahihi. Unasema utanunua gari wakati hujiwezi. Hujiwezi sio nahau. Unasema utanunua gari wakati huna mbele wala nyuma. Huna mbele wala nyuma ni nahau, wanafunzi. Unasema utanunua gari wakati maskini. Neno maskini sio nahau. Unasema utanunua gari wakati tajiri. Neno tajiri sio nahau. Nahau inayofaa hapa ni kwamba unasema utanunua gari wakati huna mbele wala nyuma. Maana ya huna mbele wala nyuma ina maana hujiwezi, huna pesa, ni maskini. Tuje namba ga. Kupoteza haki ya mtu na kutozingatia maadili ya kazi husababisha. Nahau gani inafaa hapa? Tunaanza kutafuta jibu sahihi. Kula rushwa ni nahau. Kufukuzwa kazi sio nahau. Kupata pesa sio nahau. Kupandishwa cheo sio nahau. Kwa jibu sahihi linalofaa hapa ni hili: kupoteza haki ya mtu na kutozingatia maadili ya kazi husababisha kula rushwa. Tunakuja ha. Baada ya kugombezwa na kaka yake, Hamisi alikaa kimya huku. Hamisi amegombezwa na kaka yake, amekaa kimya huku anafanya nini? Nahau gani inafaa hapa? Tunaanza akilia. Akilia sio nahau. Akikimbia. Akikimbia sio nahau. Akitafakari. Akitafakari sio nahau. Akishika tama. Akishika tama ni nahau. Kwa hiyo sentensi itakuwa hivi: baada ya kugombezwa na kaka yake, Hamisi alikaa kimya huku akishika tama. Ina maana kwamba huku akisikitika. Alikaa kimya huku akisikitika. Kwa nini nimegombezwa? Kwa nini nimekosa hivi? Kwa nini kaka amenigombeza? Tuje swali namba 4, wanafunzi. Eleza matumizi ya nahau zilizopigiwa mstari katika sentensi zifuatazo. Hapa kuna nahau zimepigiwa mstari, tuzieleze matumizi yake katika sentensi. Tunaanza kipengele namba 1. Baba alikuwa macho kwa sababu aliwasikia wezi wakiongea. Hapa nahau iliyopigiwa mstari ni hipi? Alikuwa macho. Alikuwa macho, matumizi yake nini katika hii sentensi? Tunaanza kufikiria. Nahau alikuwa macho ina maana gani? Nahau alikuwa macho, wanafunzi, ni rahisi sana. Nani anaweza kutuambia jibu lake? Jibu lake ni rahisi sana. Jibu la hapa ni kwamba baba alikuwa mwangalifu kwa sababu aliwasikia wezi wakiongea. Alikuwa macho, ina maana alikuwa mwangalifu kwamba wasije wezi wale wakaja nyumbani kwake. Tuje kipengele namba 2.
Mzee Zoa alipoumwa sana aliwaita wanaye na kutoa usia. Tumeona kutoa usia ndio limepigiwa nini? Mstari. Sasa matumizi yake katika sentensi ni nini? Unaanza kufikiria nahau kutoa usia ina maana gani? Nahau kutoa usia ni rahisi sana, tumeshajifunza hapo mwanzo. Nahau kutoa usia ni kwamba kusema maneno ya mwisho kabla ya kufariki au kuondoka duniani. Kwa hiyo itakuwa hivi: Mzee Zoa alipoumwa sana aliwaita wanaye na kuwapa maneno ya mwisho kabla ya kufariki au kuondoka duniani. Tuje kipengele namba 3. Dada alikata roho mbele ya macho yangu. Nahau iliyopigiwa mstari wanafunzi ni hipi? Tunaiona ni kwamba alikata roho. Tunatakiwa tujue alikata roho ina matumizi gani katika hii sentensi. Na hii ni rahisi sana. Alikata roho ina maana alifariki. Dada alifariki mbele ya macho yangu. Inawezekana nilikuwa hospitalini namuuguza, lakini pale akafariki mbele ya macho yangu, akafariki wakati nikiwa namuona. Tuje kipengele namba 4. Meli ilipofika bandarini ilitia nanga. Neno lililopigiwa mstari ni ilitia nanga. Kwa hiyo ilitia nanga ni nahau. Ina maana gani au ina matumizi gani katika hii sentensi? Unaanza kufikiria ni kitu gani hiki, lakini jibu lake ni rahisi sana wanafunzi. Ilitia nanga ina maana ilifika mwisho. Meli ilifika bandarini ilifika mwisho. Tuje namba 5. Juma alipochelewa kurudi nyumbani aliomba radhi kwa wazazi wake. Neno lilopigiwa mstari ni kwamba aliomba radhi. Aliomba radhi ni nini? Unaanza hii nahau ina maana gani? Kwa nini Juma aliomba radhi? Lakini aliomba radhi ina maana kuomba msamaha kwa yale uliyoyatenda, kuomba msamaha kwa makosa uliyoyatenda. Kwa hiyo itakuwa hivi: Juma alipochelewa kurudi nyumbani aliomba msamaha kwa makosa aliyotenda kwa wazazi wake. Inawezekana wazazi wake wameshamkanya sana, usichelewe kurudi nyumbani, usichelewe kurudi nyumbani, lakini hakusikia. Kwa hiyo alivyochelewa ikabidi ajue kwamba nimekosa, niende nikaombe msamaha kwa hili kosa ambalo nimelitenda. Wanafunzi, katika kipindi hiki tumejifunza nahau na maana zake. Tumeona mifano mbalimbali ya nahau na kuweza kutungia sentensi. Kwa mfano, nahau vaa miwani ina maana lewa pombe. Tukatunga sentensi, Mzee Juma amevaa miwani ina maana Mzee Juma amelewa pombe. Tukaangalia mfano wa pili, kuwa macho. Baba alikuwa macho aliposikia kelele za wezi. Ina maana kwamba baba alikuwa mwangalifu aliposikia kelele za wezi. Kipindi kijacho tutajifunza methali na matumizi ya methali katika sentensi. Nashukuru kwa kunisikiliza. Kwaherini.